Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Ni siku ambayo Peter Munya ameng'atuliwa mamlakani kama gavana wa Meru, huku kijana mmoja wa kurandaranda akiwa na hofu ya kutoendelea na masomo yake licha ya kupata alama ya A katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia, tupate vidokezo.
It is in the view of this committee that the cabinet secretary should have resigned as early as yesterday.
Kamati ya bunge kuhusu elimu yamtaka Jacob Kaimenyi ajiuzulu kutokana na sakata ya zabuni ya vipakatalishi. Mahakama ya rufaa ya muondoa mamlakani gavana wa Meru Peter Munya ikitaja dosari katika uchaguzi. Je, unafahamu ushuru unaotozwa unaponunua bidhaa muhimu? Na michezoni, timu ya Gor Mahia yarejea kutoka nchini Tunisia ilikolazwa mabao 5-0 na kubanduliwa nje ya dimba la klabu bingwa barani. Hujambo na karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Profesa Jacob Kaimenyi sharti ajiuzulu. Ndio msimamo wa kamati ya bunge kuhusu elimu, sayansi na teknolojia ambao umetoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kumwachisha kazi Waziri Kaimenyi kutokana na utepetevu wake kuhusiana na zabuni tata ya ununuzi wa vipakatalishi kwa wanafunzi wa darasa la kwanza. Wabunge hao wamesisitiza kuwa watapeleka mswada bungeni wa kumtimua waziri huyo endapo wataendelea kufanya kazi. Frank Otieno anatukunjulia jamvi la KTN leo na taarifa hii kwa kina.
Wabunge hawa walishukuru bodi ya kutathmini zabuni zinazotolewa serikalini kwa uamuzi wake wa hapo jana. Uamuzi ambao ulifutilia mbali tangazo la Waziri Jacob Kaimenyi la kutoa zabuni ya ununuzi wa vipakatalishi kwa kampuni ya Olive Telecommunications PVT Limited kutoka nchini India. Waziri Kaimenyi sasa anashutumiwa kwa kutozingatia mawaidha na maoni kwenye biashara hiyo. Licha ya mwingilio wa kamati ya elimu bungeni wa kumtaka waziri kufahamu dukuduku zilizopo kwenye uhalali wa kampuni hiyo ya India, waziri huyo hakutilia maanani hili wala lile.
The committee was then concerned that the company awarded the tender had questionable background, and the committee actually doubted its capacity to supply the huge number of devices.
Kaimenyi analaumiwa sasa kwa kuihadaa serikali ya Rais Kenyatta na sasa wito wake wa kujiuzulu umetolewa.
There cannot be a compromise on this.
We really don't look at parties here and support something that is wrong because you belong to a certain divide. No.
Now that the position has been vindicated, that certain issues needed to be addressed, then Kaimenyi must take responsibility, resign, or the president sack him the following morning, tomorrow.
The cabinet secretary should have resigned as early as yesterday.
Kaimenyi alipokuwa akitangaza zabuni hiyo wiki zilizopita, alinukuliwa akisema kwamba zabuni hiyo ilikuwa nafuu sana kwa mlipa ushuru.
He spent taxpayers' money to send people to China. And they went there. They came up back with good tidings that indeed this company has the capacity and capability to do exactly what is expected of them.
Josephine Mong'are, mwenyekiti wa bodi hiyo ya zabuni za taifa, alimkumbusha Kaimenyi kwamba adhanivyo ndivyo, kumbe sivyo.
Olive Telecommunication did not meet the mandatory requirement on the financials and should not have been allowed to proceed beyond the preliminary evaluation at this point.
Joto limepanda kwa waziri huyo kutokana na utepetevu huo. Kaimenyi sasa anazongwa na wito wa kujiuzulu, huku serikali ya Rais Kenyatta ikikumbana na fedheha inayoukodolea macho mradi wake maalum, mradi wa vipakatalishi laptops kwa kila mwanafunzi wa darasa la kwanza. Kaimenyi atajiuzulu au la? Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, Peter Munya sio gavana tena wa kaunti ya Meru baada ya mahakama ya rufaa kutoa hukumu kuhusiana na swala hilo. Peter Munya ameondolewa mamlakani kutokana na kile kilichotajwa kama dosari katika uchaguzi mkuu uliopita. Zubeida Koome ana taarifa kamili.
Rufaa dhidi ya ushindi wa gavana wa Meru Peter Munya iliwasilishwa mbele ya mahakama ya rufaa ya Nyeri na mpiga kura Dickson Mwenda Kithenji. Alieleza mahakama kuwa uamuzi uliotolewa awali na jaji wa mahakama kuu ya Meru James Makau haukuwa wa haki na kwamba ulimpendelea sana Peter Munya. Akaendelea kueleza kuwa licha ya kwamba kura kutoka vituo 82 zilikumbwa na utata, jaji husika aliamrisha kuchunguzwa kwa kura kutoka vituo 7 pekee. Isitoshe, mlalamishi Dickson Mwenda alidai kuwa mahakama pia ilimnyima Kilemi Mwiria nafasi ya kuwahoji maafisa wa IEBC kuhusiana na sajili za wapiga kura, na hivyo kusisitiza kuwa haki za Kilemi Mwiria zilikiukwa. Kwenye uamuzi wao, majaji waliokuwa wakisikiza ombi hili Al-Nasir Visram, Jamila Mohammed na Otieno Odek wakaamua kwa pamoja kwamba uchaguzi wa ugavana kaunti ya Meru ulikumbwa na dosari na kwamba Peter Munya hafai kuendelea kushikilia wadhifa wa ugavana. Ilikuwa furaha kwa Kilemi Mwiria na wafuasi wake kutoka kaunti ya Meru.
Even if we didn't succeed in anything else, we managed to show the people of Meru that people can't come and steal elections and get away with it. Sindio?
Lakini upande mwingine, Peter Munya ambaye hakuridhishwa na uamuzi wa leo akatangaza kuwa yuko njiani kuelekea katika mahakama ya juu kukata rufaa. Hisia sawia na za seneta wa Meru Kiraitu Murungi ambaye pia amepinga vikali uamuzi wa leo.
And Governor Peter Munya was not the governor of Meru County courtesy any law court. Governor Peter Munya was elected by the people of Meru.
Katika kaunti ya Meru, hii ndio taswira iliyodhihirika mapema hii leo. Wachuuzi kutoka kaunti hiyo walijimwaya barabarani kwa kile walichotaja kuwa ushindi kwao.
Justice has been delivered. I'm so happy. Congrats.
Sisi kama watu wa magari alikuwa anasema tuondoke alete mambasi, lakini tumeomba Mungu sana atusaidie na tumesikia Mungu ametusaidia.
Katika uchaguzi uliopita, Munya alitangazwa mshindi kwa kura 184,273 dhidi ya Kilemi Mwiria ambaye alikuwa katika nafasi ya pili kwa kura 180,837. Munya ni gavana wa pili kuondolewa mamlakani na wa kwanza kuondolewa kupitia mahakama. Martin Wambora aliondolewa kupitia bunge la Seneti. Zubeida Koome, KTN Leo.
Gharama kuu ya maisha imekuwa ni pigo kwa kila Mkenya. Kinaya kikuu ni kwamba Wakenya hutozwa ushuru mkubwa ambao haulingani na huduma wanazozipokea kutoka kwa serikali. Mbali na ushuru unaotozwa katika mishahara, pia kuna ule ushuru wa asilimia 16 unaotozwa bidhaa muhimu. Mwanahabari Mohamed Mahmud anaangazia gharama za maisha pamoja na kutathmini kushuka kwa thamani ya shilingi, hasa pale unaponunua bidhaa za kimsingi.
Pale unapoingia katika duka la jumla kununua bidhaa mbalimbali, kile usichofahamu ni kiwango kikubwa cha fedha unazotozwa kama ushuru. Lakini je, ni Wakenya wangapi wanaojaribu kila juhudi kuwataka viongozi wao kuwajibika kutokana na utumizi mbaya wa fedha za umma?
Tatizo lililoko ni ya kwamba sisi wa Kenya tuna viongozi wengi tu katika taasisi za umma ambao ni wafujaji, ambao ni mafisadi wengine, ambao hawana nidhamu wengine.
Wakazi wengi wa Nairobi wanasema hawapati faida ya kuboreka kwa uchumi kutokana na kupanda kwa mfumuko wa bei nchini. Hali halisi ni kwamba serikali huwatoza asilimia 16 kama ushuru kwa bidhaa mbalimbali, huku bidhaa zingine zikitozwa asilimia kubwa zaidi. Tulijaribu kutathmini kiwango cha ushuru tunazotozwa kwa kununua bidhaa muhimu kama vile sukari kilo 1, paketi ya maziwa, paketi 2 za unga wa sima, sabuni, majani chai, mkate na chumvi. Kutoka kwa shilingi 1000 tuliyotoa, tulirejeshewa salio la shilingi 113 baada ya kulipia shilingi 808 kwa bidhaa hizo, huku shilingi 78 zikiwa ushuru. Hii ina maana kuwa kwa kila shilingi 100 unayotumia, shilingi 16 huingia kibindoni mwa halmashauri ya utoaji ushuru nchini KRA. Tayari Mkenya atakuwa ametozwa ushuru aina ya pay as you earn kutoka kwa mshahara wake. Katika bajeti ya mwaka jana, serikali ilikadiria kutumia shilingi trilioni 1.3 fedha tunazotozwa kama ushuru, huku asilimia 70 ya fedha hizo zikitumiwa kulipa mishahara ya wafanyikazi wa umma.
Na huku ushuru wa juu ukiendelea kutozwa Wakenya, huduma zinazotolewa na serikali zinaendelea kuwa duni zaidi, huku matajiri wakisalia kuwa matajiri, maskini wakiendelea kuwa mafukara zaidi, na kuthibitisha ule msemo wa mnyonge mnyongeni. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Shule ya upili ya wavulana ya Starehe imempa likizo ya lazima mwalimu mkuu wa shule hiyo Paul Mugo kufuatia kile kinachodaiwa kuwa ni matokeo duni ya shule hiyo katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Hata hivyo, mkurugenzi wa shule hiyo Matthew Kithiaka amekana madai hayo. Shule ya upili ya Starehe imesifika katika kipindi cha miaka ya nyuma kwa kuwa mabingwa wa kupasi mitihani, lakini mara hii hawakupata matokeo yaliyotarajiwa. Agnes Penda anaarifu.
Mwalimu mkuu Paul Mugo ni miongoni tu mwa walimu watatu kutoka shule ya upili ya wavulana ya Starehe walioachishwa kazi na bodi inayosimamia shule hiyo. Yadaiwa kwa matokeo duni ya mtihani wa KCSE na kurudi nyuma kwa jumla kwa shule hii ndio chanzo cha hatua hii ya kuachisha kazi. Lakini mkurugenzi mkuu amedai kuwa watatu hao wamepewa tu likizo ya mwezi mmoja.
Kama mtu amepewa likizo, tutangoja tu likizo ishe ndio tuweze kujua vile tunaendelea, lakini kwa sasa ningependa tuseme mambo ya speculations sio mema.
Mkurugenzi huyo amedai kuwa ni bodi hiyo pekee inayoweza kutoa maelezo zaidi kwa nini walimu hao wameenda nyumbani.
The managing committee has a way of managing and governance of the school, and it's able to make decision on any matter at whatever time, depending on the need.
Shule ya upili ya wavulana ya Starehe ilirekodi matokeo ya chini katika mtihani wa KCSE mwaka jana ilinganishwa na miaka ya nyuma, ikiwa nambari 17 kote nchini na alama ya B+. Baadhi ya wazazi walikuwa wamelalamikia kudorora kwa masomo shuleni humo tangu kufariki kwa mwanzilishi wake Dr. Geoffrey Griffiths mwaka 2005. Shule hiyo ilianzishwa na marehemu Dr. Geoffrey Griffiths mwaka 1959 kama shule ya kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini na imesifika katika kutoa wanafunzi bora katika miaka ya nyuma. Mara ya kwanza shule hiyo kuonekana kurudi nyuma ilikuwa mwaka 2011 ilipokuwa nambari ya 10 katika matokeo ya KCSE. Agnes Penda, KTN Leo.
Mseto wa hisia ulikumba vikao vya leo vya kesi ya mkasa wa moto wa Sinai pale kanda ya video ilipoonyeshwa kwa waathiriwa wa mkasa huo. Kutokana na hali hii, Jaji David Majanja alilazimika kuahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo hadi tarehe 10 mwezi wa Aprili. Waathiriwa wa mkasa huo kupitia seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko wanalitaka shirika la Kenya Pipeline kuwalipa fidia kufuatia majeraha waliopata pamoja na kuwafidia watu 100 waliopoteza maisha yao. Lofty Matambo anaeleza.
Vikao vya mahakama katika kesi inayohusiana na mkasa wa moto wa Sinai vilichukua taswira tofauti na vikao vya hapo awali. Hii leo waathiriwa wa familia za wale waliopoteza jamaa zao kupitia mkasa huo walitazama picha za video zilizoonyesha jinsi mkasa huo ulivyofanyika na kusababisha maafa. Kwenye mkasa huo jumla ya watu 100 walifariki na wengine wengi kupata majeraha ya moto. Kwenye hali hii, baadhi ya walioathiriwa walilemewa na hisia baada ya kutazama picha hizo zilizoibua kumbukumbu tele. Seneta wa Nairobi Mike Sonko aliyekuwa amewasilisha kesi hiyo kwa niaba ya wakazi wa Sinai pia alishindwa kujizuia pale miili ya waathiriwa walioteketea ilipoonyeshwa kupitia kanda za video.
In a larger courtroom if that is possible.
Jaji David Majanja aliahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo hadi tarehe 10 mwezi Aprili ili kutoa nafasi ya kutuliza taharuki iliyokuwepo. Waathiriwa walitaka shirika la Kenya Pipeline pamoja na serikali kuwalipa fidia kutokana na mkasa huo. Lofty Matambo, KTN Leo.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la habari la Standard Sam Shollei ameelezea matumaini yake kuwa sekta ya habari itaimarishwa licha ya changamoto zilizoko. Ameyasema haya katika ziara ya baraza la wanahabari katika jumba la Standard hii leo, ambapo baraza hilo limetangaza kongamano la wanahabari litakalofanyika tarehe 2 na tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu. Kongamano hilo litajadili jinsi wanahabari wanaweza kuleta maendeleo katika jamii katika utendakazi wao. Baraza hilo aidha limesifu shirika la Standard kwa kuwa na kitengo cha kusimamia malalamishi ya umma.
We, together with the Parliament, Executive, the Media Council and the media houses will find amicable ways of dealing with these issues that are considered contentious. I don't think we should always be litigating on matters that we can agree on quite quickly as a country.
We have learned that they have an internal dispute resolution process where members of the public can actually come to the Standard Media Group and complain about something written or said about them before they come to us, which we think it is very healthy.
The third annual Media Award and Journalist Convention is again here with us. We are scheduled to have it between 2nd and 3rd. Last year we had about 608 entries.
Mtazamaji, kufikia hapo nachukua mapumziko mafupi, lakini nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi. Usiende mbali. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno gwaya. Gwaya ni kitendo cha mtu kuishiwa nguvu na kushindwa kusema baada ya kufikwa na jambo asilolitarajia. Mfano katika sentensi, baadhi ya wakazi katika kaunti ya Meru waligwaya baada ya Peter Munya kung'atuliwa mamlakani kama gavana. Karibu tena. Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma umeanza rasmi hii leo. Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vya umma kote nchini wameamua kugoma kudai haki yao ya shilingi bilioni 3.9 kama marupurupu, fedha wanazosema zilifujwa na wakuu wa vyuo hivyo. Mgomo huu unafanyika wakati licha ya mahakama kutoa agizo la mgomo huo kusimamishwa. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Baadhi ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma kote nchini wameanza mgomo wao rasmi hii leo. Mgomo huu unajiri licha ya kuwepo kwa ilani iliyokataza kufanyika kwa mgomo huo kwa misingi kwamba mgomo huo haukuwa halali. Katika chuo kikuu cha Nairobi, wanafunzi walibaki wameduaa baada ya shughuli za masomo kusambaratishwa na mgomo huo.
We are the ones who are being affected here. We had a cut like at 4, we were coming to school to study, and then all of a sudden we are hearing that there is a strike.
Katika chuo kikuu cha Moi huko Eldoret, mambo yalikuwa yayo hayo, mabango haya yakidhihirisha hamaki zao kwa wakuu wa vyuo hivyo vya umma.
Either money or no academics.
Hivi ninapozungumza hapa ndani ya tumbo langu hamna lolote, ninanguruma kur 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 kur.
Mjini Njoro, chuo kikuu cha Egerton, wanafunzi walibakia kusoma kupitia vitarakilishi huku wahadhiri wakiotajua tu. Taswira hii ilionekana katika chuo kikuu cha Laikipia. Kwa kuwa umoja ni nguvu, chama cha wafanyikazi wa umma PUSETU kimejiunga na wanavyuo vikuu kwenye vita hivyo vya kutafuta haki.
Tunawahimiza wanachama wetu katika vyuo vikuu vyote waendelee na mgomo hadi watakaposikizwa.
This is a rights strike. We followed all the avenues provided for in the law. It is therefore unfortunate on the behalf of the universities to pretend that they can use the courts once again to perpetuate what is unjust, what is irrational, what is unreasonable.
These are inequalities we are fighting, and we are not about to stop. We will do it as long as we are alive. And this strike is one of the process. What is in contention is only 3.9 billion shillings, which are in the universities.
Mustakabala wa wanafunzi sasa umesalia mikononi mwa washikadau wanaohusika kwenye kitendawili hicho cha marupurupu yaliyotolewa mwaka 2010 na Wizara ya Fedha, kitita ambacho hadi sasa wafanyikazi hao wanasema walipokea nusu yake pekee. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Maafisa wa polisi mjini Garissa wanamzuilia jamaa mmoja ambaye alipatikana na risasi 495 katika eneo bunge la Fafi, kaunti ya Garissa.
Inadaiwa kuwa Ahmed Islam Du alikuwa na njama ya kutekeleza uhalifu wakati alipokamatwa. Mkuu wa kitengo cha upelelezi mjini Garissa, Musa Yego, aliwapongeza wananchi kwa kutoa habari hizo kwa maafisa wa polisi. Ilibainika kwamba mshukiwa huyo ni mhalifu sugu. Uchunguzi kumhusu unaendelea kufanywa. Karibu katika safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa itakayoelekea jijini Kampala nchini Uganda kwa mashindano ya mbio za nyika za dunia ilikamilisha mazoezi yake mapema hii leo na inatarajiwa kuondoka nchini Ijumaa wiki hii. Mwanahabari Victor Ogale alihudhuria mazoezi ya timu hiyo katika msitu wa Kibiku eneo la Ngong na kuandaa taarifa ifuatayo.
Timu hii ya kitaifa ya mbio za nyika mapema hii leo ilifanya mazoezi mepesi katika msitu wa Kibiku katika eneo la Ngong. Kikosi hicho ambacho kitaondoka nchini siku ya Ijumaa kuelekea Kampala, Uganda kwa mashindano ya bara Africa kina imani ya kuandikisha matokeo mema.
Kila kitu iko tayari, wachezaji wako tayari. Tunashukuru wale wote walimpa sisi support kwa training.
Si tunaendelea na mazoezi yetu kama teamwork, tunasaidiana, junior na senior wanasaidiana.
Jambo moja la kuvutia kuhusu timu hiyo ni umoja na uwiano walionao miongoni mwao, swala ambalo ni muhimu katika juhudi za Kenya za kuhifadhi mataji ya timu za kinadada na wanaume.
Inatusaidia sisi kama coaches, hatujapata mahali gumu yote katika training. I think this must have been one of the best we are beginning to experience.
Sijaona any tribalism, sijaona any kama that junior. You cannot even come and say that this is a junior, this is senior, because all we are doing a teamwork.
Ikilinganishwa na hapa Kenya, nchini Uganda kuna joto jingi haswa jijini Kampala, swala ambalo wakufunzi wa timu ya mbio za nyika ya Kenya wanafahamu vyema na wamekuwa wakifanya kila juhudi kuhakikisha kuwa timu hiyo imepata mafunzo pahali penye joto. Mbio hizo za nyika zitaandaliwa katika uwanja wa Kololo Ceremonial Grounds jijini Kampala. Victor Ogale, KTN Michezo.
Baada ya kutupwa nje ya mchuano wa klabu bingwa barani kwa kichapo cha mabao 5-0 dhidi ya Esperance ya Tunisia, mkufunzi wa Gor Mahia Bobby Williamson amekiri kuwa timu yake ilishindwa maarifa ugenini. Kibarua kwa Kogalo sasa ni kutetea taji lao katika ligi kuu humu nchini.
Baada ya kubanduliwa nje ya klabu bingwa barani kwa kulazwa 5-0 mikononi mwa Esperance, mkufunzi wa Kogalo Bobby Williamson amekiri peupe namna timu hii ilikuwa na wakati mgumu kustahimili mashambulizi ya wapinzani wao waliowashinda maarifa.
The boys done their best, but we're chasing shadows most of the time. I don't know if it's down to players travelling here, there and everywhere.
That team was a better team. Is a better team. I think we lost an opportunity in Nairobi of beating them. It would have gone down in history as having also done our best.
Hata baada ya kupokea kichapo cha 5-0, ilionekana wazi namna David Juma aliimarika katika lango la Gor Mahia na kuisaidia timu hii kutopokea mabao zaidi.
It was just lucky. The goalkeeper did a lot of damage control. There would have been many. There would have been many.
Ari ya Kogalo hivi sasa ni kufanisi katika michuano yao ya ligi kuu humu nchini, na Jumapili watajitosa ugani dhidi ya Western Stima.
The Champions League now it's over. Now we are focusing on the KPL. We are getting ready for the match on Sunday.
Kwingineko, maafisa wa FKF tawi la Nairobi wamesajili vilabu 19 kutoka eneo bunge la Makadara kabla ya kung'oa nanga kwa msimu mpya wa ligi ya daraja la pili. Mbunge wa Makadara Benson Mutura alikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ambapo zaidi ya shilingi nusu milioni zilitumika kwa usajili huo. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, akiwemo mtangazaji mwenzangu wa ishara William Sila, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.